Kwa taarifa hiyo tuendelee mbele ambapo siku ya mazingira ikiadhimishwa kote nchini, Justus Nyamu amechagua njia ya kipekee kuzungumzia umuhimu wa uhifadhi wa mazingira kwa kutembea kutoka Kenya hadi Msumbiji kupitia Tanzania kueneza ujumbe wa kuhifadhi ndovu. Idadi ya ndovu barani Afrika imepungua kwa asilimia 77 kulinganishwa na makadirio ya hapo awali. Safari yake ya takriban kilomita 2000 inaenda sawa na kauli mbiu ya Mazingira Day mwaka huu, urejeshaji wa ardhi, kupambana na ukame na uhimilivu wa jangwa, ikitoa wito kwa ulimwengu kuchukua hatua kulinda ndovu.
For all those years, and I, Dr. Nyamu, I would wish you come and address these people so that we can invite our senior.
Today, a poacher can, if you are arrested with ivory, it's now 20 million or life imprisonment. I'm very happy that even the compensation was not there before. And now, somebody, if one is killed by elephant, you can be compensated to a tune of 5 million. And also the compensation for property damage, crop raiding, etc. Challenge is how to influence this. So now I am now back now to look at it. Initially it used to be KWS, but I'm happy over time we've talked about it's not just KWS, it now needs to go to the national government.
Na mtazamaji.